Ifikie mahala Tanzania vifo vinavyotokana na uzazi kwa kina mama viwe zero, na hili swala linawezekana kama mimi na wewe tutahakikisha kwamba tunawasaidia kina mama wajawazito bila kujali kwamba ni ndugu zetu, jirani zetu, mama mjamzito yeyote yule, kokote kule unapomuona, kama atalalamika kwamba mtoto alikuwa anacheza cheza na hachezi tena, kama atalalamika kwamba tumbo linamuuma, damu zinatoka, jitahidi kivyovyote vile umfikishe katika hospitali, zahanati au kituo cha afya ambacho kipo karibu na maeneo hayo. Tusiwatenge jamani wajawazito, wanahitaji msaada wetu. Ujumbe huu umeletwa kwetu kwa hisani ya Wizara ya Afya, Jinsia, Wazee na Watoto. Mambo ni hivi, mambo ni moto, tusikitike jamani. Za kunyapia nyapia zinadai kwamba eti mahusiano ya ndugu zetu, yani dada yetu, yanapumulia gesi. Shemela kishajitenga na dada yetu aliyetoka kujifungua hivi karibuni. Shemela kahamia Mwanza. Hapo kati hapo inasemekana kuna mitikasi ilitokea, Shemela hajaizimia inasemekana, lakini eti.
Halo?
Yes. Nani?
Mambo.
Poa.
Lina?
Eh, niambie.
Poa, wapi hiyo?
Nani naongea naye?
Ah, ndugu yako hapa Sudi Brown.
Oh, niambie vipi?
Poa, nasikia unaenda Iringa.
Nimeenda Iringa tena?
Eh, au ile cover ambayo nimeiona haihusiani na wewe?
Ni Mwanza sio Iringa.
Ah, Mwanza.
Mm.
Nijua bado hujaanza kupiga show kutokana na likizo ya uzazi.
Hamna, nimeshaanza kupiga kazi mimi kama kawaida.
Eh.
Mm. Unataka ni issue nini? Nipo.
Tutaongea, nilikuwa nataka kujua tu hiyo halafu.
Eh.
Wewe na Shabani imekuwaje tena?
Mimi na Shabani imekuwaje tena kivipi? Mimi sikuelewi.
Sinasikia mmeachana, Shabani amekimbilia Mwanza.
Eh, makubwa. Mbona tuko sawa? Mwanza ameenda kufanya kazi.
Nasikia analalamika, anasema sijui yo anapikiwa msosi na maji sijui nini.
Eh. Hizo story tena zimetokea wapi? Analalamika hivyo ni nani?
Ye Shabani.
Ah, nika kwa nani?
Ah, watu wanaongea, anasema bwana inakuwa hamna baraka sijui nini, mambo yanakuwa haendi vizuri.
Hizo ni story tu. Ushasema watu wanaongea.
Ndio nikasema kwani hajawahi kukufikishia hayo malalamiko?
Haijawahi kutokea hata siku moja kwa sababu hamna kitu kama hicho. Ndio maana nashangaa.
Na kina Tariki uaga ndo wanapiga eti msosi wa nyumbani?
Toka lini?
Mambo ni moto.
Mambo ni moto kweli. Ndio nashangaa ni vitu ambavyo nilikuwa navisikia kwako. Kila time kina ushikaji zangu wanakuja kunitembelea wanaondoka. Pale ni nyumbani kwangu, mimi ndo mama mwenye nyumba. Na msichana wa kazi ananisaidia mimi pamoja na familia yangu. Na chakula mtu yoyote anaweza kupika anapika.
Na ile siku zile ambayo mlipigana ilikuwaje?
Unaweza kupika, unapika, eh?
Ile siku ambayo mlipigana nini akakufanyizia?
Tulipigana?
Eh, nasikia akaondoka yeye, ila namuona ni mstaarabu. Yaani mnazingua na yeye afya anaondoka, sio kwamba anakufukuza yeye.
Hivi sio wenyewe ndio maana nasikia kwako. Mimi na Shabani mbona hatujawahi kupigana? Mbona haijawahi kutokea situation kama hiyo? Hajawahi kunyanyua mkono wake kunipiga hata siku moja. Sababu toka tunaanza mahusiano yetu ni kitu ambacho aliniambia. Kwa haijawahi kutokea. Na kwanza mimi na Shabani tukigombana hamna anayejua.
Anahama tu nyumba.
Sio mambo ya kuhama nyumba, hajawahi kuhama nyumba. Kwa nini ahame nyumba kati ni nyumba yake? Sisi tukigombana tunamalizana wenyewe kimya kimya, hamna cha mama, hamna cha rafiki, hamna cha nani. Kwa hiyo labda watu wanaongea tu maneno ya hata kwenye kanga.
Lina watu mpole.
Hebu Sudi niache kwanza, niko kazini.
Hivi Lina, hata siku moja imewahi ikatokea ukamfulia Shemela hata nguo ya ndani? Hello? Hello? Lina Ndege Mnana, Shilawadu mmenitoa chambo.